Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, Mwana Mwendokasi Online TV, Billy Hers Billion ndo majina yangu of course. Karibu tena hapa tuangalie nini ambacho of course kimetrendi zaidi kwa social media. Mpenzi wake Harmonize anaendelea sana kuishi maisha ambayo of course sometimes anakuwa na wasiwasi sana juu ya mpenzi wake, na moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha hicho ni zile screenshot za chatting ambazo Harmonize amekuwa akizifanya na watu tofauti kwenye maisha yake, na mbaya zaidi ni pale ambapo tunajikuta kuwa moja kwa moja mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi Sara amekuwa akiscreenshot hizo na kuzituma kwenye mitandao ya kijamii na kusomea screenshot mbili ambazo Harmonize alikuwa akichati na watu na ambazo Sara alikuwa akichati na watu pia, huku akionyesha hali ya kurinda penzi lake kati yake na mpenzi wake Harmonize. Screenshot namba moja ilikuwa ni yake Sara pamoja na mtu ambaye alikuwa anachati na Sara mwenyewe na alikuwa anajaribu kumdokeza baada ya kuchukua namba yake na kuanza kuchati naye. Chatting ilikuwa namna hii hapa. Sara alianza kwa kufanya kitu hiki hapa. Namba moja, hi. Hakujibiwa chochote kile. Baada ya kutojibiwa akawa amemtext tena kwa mara nyingine, I am a girlfriend of Hamo, akimaanisha mimi ni mpenzi wake Harmonize. Then aliyemtext hakujibu chochote kile. Sara akawa ametext tena, I see the call in him. Nadhani alikosea kuandika I see the call in his phone. Hiyo ikawa ni text nyingine ambayo Sara aliandika baada ya kupita dakika moja, lakini hakupata kitu chochote kile kama jibu kutoka kwa huyu ambaye alikuwa anachati naye. Wakati ukawa unazidi kwenda, then Sara akabidi amuombe, na hapa ilikuwa tayari ni muda mrefu ambao ulikuwa umepita. Akawa ameandika hii text pia, can you reply to me? Akawa anamuomba kwa kumwambia unaweza ukanijibu tafadhali? Then huyo mtu ambaye alikuwa anachati na Sara kwa bahati mbaya alikuwa hajibu chochote kile. Muda ukawa unazidi kwenda pia. Sara akawa ameandika ujumbe mwingine tena, thank you, asante. Baada ya kuandika huo ujumbe wa asante, ilipita dakika moja tu au sekunde kadhaa, kwa sababu ya hakuna ambaye alikuwa na calculate huo muda, akawa amejibiwa, akaambiwa that's the problem, akiwa anamaanisha hilo ndo tatizo. Huyo mtu ambaye alikuwa anachat na Sara aliandika hivyo tu. Sara akawa ametiririka tena, which problem? Sorry, tatizo ni lipi? Samahani. Akawa hakujibiwa chochote kile, na baada ya muda akaendelea tena, him is my boyfriend, I live with him, I see this number. Akawa anamaanisha yeye, yani Harmonize ni boyfriend wangu, ni mtu ambaye naishi naye, naona tu hii namba. Vipi? Billy Hers Billion ikabidi nikupeleke kwenye chat nyingine baada ya hiyo ambayo Sara aliscreenshot, nadhani ni yeye mwenyewe, na kuiweka kwenye social media. Kingine kikawa ni kile ambacho aliweza kuchati naye mpenzi wake Harmonize aliyepita, anajulikana kama Jacqueline Wolper. Alichati naye na kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Wolper Stylish, na chatting ilikuwa hivi kwa mara nyingine pia. Hii ni ile ambayo Sara alikuwa anamwandikia Jacqueline bila kupata jibu lolote. Text ya kwanza ilikuwa hivi: Hi Jack, please stop to write to my boyfriend the comment and also DM him. Live your life. Him don't want you and we love together when we see your message and post. So continue to do your life. Far go him. I hope you understand. Alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba mambo vipi Jack? Nimeona ukimwandikia sana boyfriend wangu na kumtext pia. Pia ishi maisha yako, hakuhitaji kwa sasa hivi. Tuna enjoy sana tukiwa pamoja. Kwa hiyo endelea na maisha yako tu, toka kabisa, usiwe karibu na yeye. Na hisi umeelewa. Billy Hers Billion of course, hicho ndi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya maisha ya Harmonize pamoja na Sara na wale ambao wamekuwa wakichati sana na Harmonize. Lakini pia Billy Hers Billion ikabidi kuletea hiyo kama ilivyo maisha Harmonize pamoja na Sara, maisha ya kimapenzi zaidi na mpito ambao wamekuwa wakipitia katika swala la mahusiano.
Of course, kama una comment yoyote ile unaweza ukashare nasi kupitia hapo chini. Pia usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe kile ambacho Harris Billion tumekuwa tukikileta kwa ajili yako. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.